Mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media, popote ulipo, hujambo. Ni jambo la kusikitisha kuona kiongozi mwenye yuko afisini akijitokeza na kusema kwamba maombi yao yaliweza kujibiwa kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuaga dunia. Kuna watu ambao sasa hivi hapa nchini Kenya wanaomboleza. Sisi Wakenya wote tunaomboleza kifo cha Raila Odinga. Lakini kipindi ambapo gavana anajitokeza na kusema kwamba maombi yao yaliweza kujibiwa kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kufariki, it is reckless, it is stupidity, na ni jambo ambalo linapaswa kukemewa. Hata adui yako haupasi kumwombea afe. Gavana wa kaunti ya Nyeri Bwana Mutahi Kahiga ameweza kuwashangaza Wakenya kwa kuweza kusema kwamba kifo cha Raila Odinga ni maombi ambayo yameweza kujibiwa ya Mlima Kenya. Mutahi Kahiga ambaye aliweza kuzungumza kwa lugha ya nyumbani kipindi ambapo alikuwa kwenye mazishi, anasema kwamba William Ruto na Raila Odinga waliweza kuungana pamoja na wakapeleka maendeleo upande wa Nyanza, wakasahau mlima ambayo iliweza kumchagua William Ruto. Ni jambo ambalo linasikitisha kumuona gavana mwenye yuko afisini, mwenye analipwa na wananchi pesa kila mwezi kama mshahara, akisema kwamba ni maombi ambayo yameweza kujibiwa kipindi ambapo Raila Odinga amefariki. So sad.
Ngĩrwona nĩmũrona ti ũrĩa kũrabangĩtwo Ngai aroka na kĩũndũ rĩu kũchagagu rĩu ndĩrakuona na ithuĩ tũtirarĩ na ũru na mũndũ, no Ngai nĩ atũrora tondũ mũbango ũrĩa ũrarĩ ho mũngĩrora biũ na inyuĩ mũtaumaga inyuĩ ta rĩu ndĩrarĩ kũndũ na kũrĩa na kũngĩ na kũ na kũ, indo ciothe iraroragio na kũ nĩ ũndũ wa rũciũ noke, tondũ ithuĩ nĩtwagĩtuĩkire anga tũtirakĩendwo kana kĩ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire atĩa, tondũ andũ nĩ marerirwo macokie drawing kĩ, tondũ mĩbango ĩrĩa ĩrakĩrĩ ho githĩ okorwo ĩrarĩ ya gũtũikia nja. Ngai nake nũ nĩ akĩrĩaga ngima kwa mũndũ ona nĩ akomaga Kayole, githĩ tiwe ũcio woka na njĩra yake ona gĩtĩ kũrĩa rũgongo nĩ kũgĩire na andũ marakorogana mũno, nĩ akũbatara baba arakĩmuoya nĩgetha nake athiĩ arũnge kũ. Rĩu na ithuĩ githĩ tũtigũkĩrũnga, ithuĩ tũtigũkĩrũnga, tũikare tũrĩ kĩ, tũrĩ macho, tũikare tũrĩ macho, tũthome rĩera ũrĩa rĩrathiĩ, tũthiĩte ũguo tũrore tũtigaikare ta andũ makwĩrigwo kana atĩa. Tũkiuge tũkũria makanitha rita rĩrĩ magathima, magathikĩrĩria na makarora, tondũ rĩu Bwana asifiwe nĩ ndĩkwendwo ĩrorwo Bwana asifiwe ũguo, nĩkwenda ĩkeragwo Bwana asifiwe na tũkerwo nĩ Bwana ũrĩkũ, kana tiguo? Tondũ nĩ ĩno ĩngĩ twathire tũkiuga Bwana asifiwe tũgĩcibu, rĩu nĩũrona tũrarĩragĩra kĩoro, no ti mahĩtia macio, nĩ ithuĩ tũtoririe ĩ Bwana yupi, kana tiguo? Rĩu koguo rita rĩrĩ no nginya tũiguaga tũrie twĩ nĩ Bwana. Ndĩkie na kuga ũũ, itũũra tũnyitanĩrĩre. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ na mathĩna na kamwaro.
Mpenzi mtazamaji, tafadhali ninaomba muweze kuyasikia haya maneno hayo ya Mutahi Kahiga ambayo ameweza kuyazungumza eti kwamba kifo cha Raila Odinga ni maombi ambayo yameweza kujibiwa ya Mlima Kenya, kwa sababu William Ruto na Raila Odinga waliweza kuungana pamoja kisha wakatenga eneo la mlima na wakapeleka maendeleo upande wa Nyanza. Maneno hayo hayawakilishi hisia na maoni ya watu wa mlima. Hayo ni maneno yake mwenyewe Mutahi Kahiga. Kwa nini?
Naomba muweze kuniambia ni mara gani ya mwisho mliweza kumuona Mutahi Kahiga wakiwa na Rigathi Gachagua? Oh yes. Sasa inabidi tuweze kuweka mambo bayana, kwa sababu sasa hivi wameanza kusema kwamba ni Gachagua ameweza kutuma Mutahi Kahiga aweze kuzungumza hivyo. Hapana. Na mimi sitetei Rigathi Gachagua, ila mgala muue na haki yake mpee. Waswahili waliweza kusema hivyo. Niambie ni lini ya mwisho mliweza kuona Mutahi Kahiga wakiwa na Rigathi Gachagua? Watu hao wawili walikosana kitambo, ni venye hamjui. William Ruto aliweza kununua Mutahi Kahiga kutoka kwa kambi ya Rigathi Gachagua kitambo sana. Aliweza kumnunua mtu mwingine mwenye anaitwa Gathoni Wamuchomba, akawatoa kwenye kambi ya Rigathi Gachagua kitambo sana. Na lengo la William Ruto ni kutaka kuweza kuweaken, kumaliza kambi ya Rigathi Gachagua ili Gachagua akuwe isolated. So Gachagua alipoweza kugundua kwamba Mutahi Kahiga alikwisha nunuliwa kitambo, wakaacha urafiki na yeye. Naomba unisikilize. So William Ruto alipoweza kumnunua Mutahi Kahiga, akamwambia kwamba nitakupea kazi 2027 endapo atashinda kiti cha urais. Huyo ni Bwana Ruto aliweza kumwambia Mutahi Kahiga kwamba atampea kazi endapo atashinda kiti cha urais, ili mradi tu aweze kujiondoa kwenye kambi ya Rigathi Gachagua. Naomba unisikilize. William Ruto akamwahidi Mutahi Kahiga kiti cha uwaziri, yani cabinet secretary, ajiondoe kwenye kambi ya Rigathi Gachagua. Kitu ambacho kuniradhi, naomba msamaha kwa hilo. Kitu ambacho Mutahi Kahiga aliweza kukimbilia pesa, akakimbilia mamlaka ambayo aliweza kuambiwa, akajitoa kwenye kambi ya Rigathi Gachagua. Ni vizuri tuweze kuweka mambo bayana. Oh yes, sometimes ni vizuri kuweka mambo bayana. Kumbuka kwamba Mutahi Kahiga 2027 hataweza kugombea kiti cha ugavana. Hii ni hatamu yake ya mwisho, kwa sababu katika katiba yetu ya Kenya inasema kwamba gavana anapaswa kukua mamlakani awamu mbili. Hii ni awamu yake ya pili ya mwisho. So Mutahi Kahiga anataka kazi ambayo William Ruto amempromise ya uwaziri. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji. Maneno ya Mutahi Kahiga kuweza kusema kwamba eneo la Mlima Kenya maombi yao yameweza kujibiwa baada ya Raila Odinga kuaga dunia, ni William Ruto amemtuma. This is a scripted speech. Ni William Ruto amemtuma. Oh yes, kwamba nenda usungumze hivi ili watu wa mlima na watu wa Lakeside or Nyanza wasielewane pamoja. Kumbuka kwamba kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alirudi nyumbani kwake Raila Odinga siku ya Jumatatu tarehe 20 Oktoba mwaka 2025, siku moja peke yake baada ya Raila Odinga kuzikwa, kile kitendo hakikuweza kufurahisha serikali. Politically ilisemekana kwamba Uhuru Kenyatta ameenda pale kuunganisha jamii ya Luo Nyanza na jamii ya Mlima ili wakuwe pamoja, yani wasameane iwapo walikuwa wamekosana. Na William Ruto hataki hilo, kwa sababu alikwisha poteza Mlima, hataki kupoteza na Luo Nyanza tena. So ameambia Mutahi Kahiga kwamba nenda Mlima usungumze hivi. Maneno hayo yatachukuliwa kwamba wewe ni mtu wa karibu na Rigathi Gachagua na Gachagua ndiye amekutuma uende usungumze hivi. Unfortunately, watu wengi wameweza kuamini kwamba Rigathi Gachagua ndiye ameweza kutuma Mutahi Kahiga.
Nina imani kwamba nimeweza kukueleza, umeelewa kwa undani. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Shame on you Mutahi Kahiga. Shame on you and shame on you. Nani anaweza akafurahia kifo cha mtu? Nobody. Eti maombi yakajibiwa. Mpenzi mtazamaji, this is stupidity. Anasema eti kwamba ni maombi ya Mlima Kenya yaliweza kujibiwa. Hapana bana. Hawa watu wamepanga kuweza kumaliza Rigathi Gachagua nguvu. Rigathi Gachagua must come out and condemn this. Kama anataka asichukuliwe kwamba yeye ndiye aliweza kutuma Mutahi Kahiga. Lakini kitu ambacho nimeweza kukueleza, Mutahi Kahiga alikwisha nunuliwa kitambo, akatoka kwenye kambi ya Rigathi Gachagua. Na ukitaka kuamini hilo, Secretary General wa chama cha Rigathi Gachagua cha DCP, Hesbon Obaga, ameweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba very unfortunate and reckless speech from the Nyeri governor. Unajua Secretary General wa chama akizungumza, party leader amezungumza. John Methu ambaye ni seneta wa kaunti ya Nyandarua amekuja na kusema kwamba Governor Kahiga decided him and recklessness will walk hand in hand. That was an extremely unfortunate statement. Ladies and gentlemen, ni kitendo cha ujinga na kitendo cha uovu. Kipindi ambapo mtu amenunuliwa, wacha aende peke yake kuliko kubeba jamii nzima. Anataka ili iweze kusemekana kwamba eneo la Mlima Kenya liliweza kufurahia kifo cha Rigathi, kifo cha Raila Odinga kuniradhi. It is unfortunate. Gavana kama huyu, mtu ambaye tulikuwa tunafikiri kwamba yuko na akili, anasema kitendo cha uovu. Eti kwamba nenda mkalie. Eti nenda mkalie. Anawaambia wananchi eti kwamba nenda mkalie, sasa Raila amefariki. Unanielewa? Sasa hivi lazima mbivu na mbichi iweze kutambuliwa. Oh yes. Penye mefika lazima mbivu na mbichi iweze kutambuliwa. Kwa sababu wendani wa Rigathi Gachagua wataweza kutulia Rigathi Gachagua akiharibiwa jina. Haitawezekana. Malema, rafiki wa karibu na Rigathi Gachagua, ameweza kuchapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Nyeri Governor Mutahi Kahiga, a key UDA figure and Ruto's close ally, has courted a controversy with a statement suggesting that the president prioritizes Nyanza region's development over Mount Kenya. In a remark that has sparked heated debate, Kahiga jokingly attributed Raila's longevity to divine intervention. Ladies and gentlemen, mimi mwenyewe niliweza kuambia kwamba Mutahi Kahiga alinunuliwa kitambo na hamwezi mkaniamini, lakini nikishawaambia mnapaswa kuniamini mimi. Mutahi Kahiga alikwisha nunuliwa kitambo na William Ruto kama njia moja ya kuweza kutenga Rigathi Gachagua, Gachagua abaki yeye peke yake, kwa sababu William Ruto amegundua kwamba njia moja ya kumumaliza Rigathi Gachagua nguvu ni kuwanunua watu wa karibu, watu wa karibu naye, na awape pesa waweze kuzungumza mambo ambayo yatamaliza Rigathi Gachagua nguvu. So Rigathi Gachagua penye yapo anapaswa kuweza kujitokeza na kuweza kuzungumza. Mpaka wakati ambapo naunda hii kanda, Rigathi Gachagua hajaweza kujitokeza na kuweza kutupilia mbali hotuba hiyo ya Mutahi Kahiga. Ladies and gentlemen, tafadhali, hata kana kwamba mmekosana na mtu, usimtakie mabaya.
Na usikubali kununuliwa kueneza taarifa ambazo zinaweza zikakosanisha jamii au ambazo zinaweza zikaleta vita. Tutumie akili, tusitumie samadi. Mwenyezi Mungu awabariki.